Naam, karibu sana kwenye Black and White na mimi ni Stanislaus Lambert. Hapa ni Zamaradi TV. Leo kipekee kwenye Black and White tunafanya mazungumzo meupe na meusi na balozi wa Kenya nchini Tanzania, Mheshimiwa Isaac Njenga. Karibu sana.
Asante sana Lambert. Asante kwa mwaliko wako.
Unatimiza takribani mwaka sasa, eh?
Hasa nimefikisha mwaka sasa. Nimetimiza mwaka. Nimeshakuwa mwenyeji.
Okay.
Naam.
Ni balozi wa Kenya nchini Tanzania ambaye sasa hivi ametimiza takribani mwaka mmoja tangu ateuliwe na Rais Uhuru Kenyatta.
Naam.
Umejifunza nini kutoka Tanzania tangu kuwapo hapa kwa mwaka mmoja?
Nimejifunza mambo mengi. Nimejifunza mambo mengi. Licha ya kuwa sisi ni jirani. Ukiwa na mtazamo ambao ukiwa nje jirani unafikiri kwamba unamuelewa vizuri, unamuelewa sababu una sifa nyingi ambazo unazipata, lakini ukija kuishi naye pamoja ndio unamuelewa zaidi.
Ndio.
Kwa mfano kuna mambo mengine mengi ambayo yanatuunganisha. Lugha yetu moja ya Kiswahili, ila nyinyi huku mnasema mnaongea Kiswahili kizuri kutushinda sisi, kimenyoka kutushinda, lakini bado lugha haina matatizo, manake sote tunaongea Kiswahili. Cha pili ni kwamba desturi nyingi zinalingana ama zinafanana. Jamii nyingi zetu zina uhusiano wa karibu kutokana na kwamba mipaka ambayo tunayo sasa imekuja tu wakati wa kikoloni. Awali ya hayo tulikuwa watu hawakuwa na mipaka. Kwamba unapata jamii zetu nyingi zina uhusiano wa kindugu na kidamu. Kwa hiyo unapata kwamba wale kama kwa mfano Wamasai ambao tunawajua Kenya sisi, bado Tanzania unawapata Wamasai wapo na lugha yao ni ile ile, desturi zao ni zile zile kama za Tanzania.
Sawa sawa. Kama za Tanzania. Ndio, ndio.
Unapata pia kwenye mipaka yetu kama upande wa pwani, unapata kuna jamii ama upande hasa kama Tanga na pwani kwetu, unapata jamii kama ya Wadigo, unapata wako pande zote mbili za mipaka na desturi zao ni zile zile.
Ndio.
Ukienda kama Zanzibar unapata Wazanzibari ni kama watu wetu wa Mombasa na wana uhusiano pia mkubwa, wanatembeleana zaidi.
Ndio.
Unapata ndio kabisa haswa Zanzibar unapata lafudhi ya kuzungumza Zanzibar na Mombasa yani ukiwa Zanzibar mji mkongwe, sisi Mombasa tunaita mji wa kale, yani hata tusemeje, makazi yao yanafanana, desturi zinafanana, na pia kuna uhusiano mwingi wa karibu.
Mpaka lafudhi pengine ya kuzungumza.
Maanake utapata watu wengi wana jamaa ama jamii zao ziko pande zote mbili. Kingine ni chakula. Maanake katika mambo ya desturi na utamaduni, chakula ni mojawapo ya mambo ambayo tunahusisha na culture. Na utapata chakula zetu za Kenya na Tanzania hazina tofauti kubwa. Kidogo mapishi mnaweza kupata kwamba mapishi yana tofauti kidogo, lakini ni vile vile. Kwa hivyo niseme kwa huu muda wa mwaka moja mimi na familia yangu tumesettle vizuri, hatujakuwa na matatizo, tumejihisi kama kwamba tuko nyumbani tu.
Sawa sawa.
Na Tanzania pia, Watanzania tu kama vile Wakenya ni watu ambao ni marafiki wazuri, ni watu wapenda watu, ni watu ambao walitupokelea vizuri, na tunaendelea kuwa na mahusiano mazuri, tukijenga mahusiano ya kibinafsi na pia mahusiano ya nchi.
Sawa. Mahusiano ya kinchi. Lakini labda kwenye chakula hapo kwamba Kenya nyinyi hakuna chips mayai.
Sisi hapa ndio hapa. Sasa pale pa chips mayai nyinyi mmetuzidi. Pale mmekuwa wabunifu zaidi. Manake mimi nimesikia chips mayai kwa muda mrefu. Lakini sasa nimekuja kukutana na chips mayai nikapata na wanangu wanaipenda sana chips mayai. Nikapata kumbe mnafanya design yenu ni tofauti sana na kwetu. Chips mayai kule hakuna.
Kule hakuna. Tutakuja kidogo tutazungumza hapo kwenye swala la chakula kwa sababu Kenya pia moja kati ya jambo linapigiwa kelele ni swala la unga. Unga ukipanda bei Kenya huwa ni shida. Umezungumza uzuri kuhusiana na namna ambavyo Tanzania na Kenya tumekuwa tukihusiana vizuri kwenye masuala mengi. Unadhani ni kwa nini lakini hisia za kisiasa kati ya Kenya na Tanzania zinatofautiana sana?
Asante. Mambo ya hisia ya kisiasa, nafikiri tunaweza kuongelea mifumo ambayo tumekuwapo nayo tangu mataifa haya mawili yalipoanza. Tanzania mna historia ndefu mlipopata uhuru wenu, ya kwamba mlikuwa na bahati kubwa ya kuwa na viongozi kama hayati Mwalimu Julius Nyerere ambaye na wenzake wengine ambao walizingatia zaidi kuiunganisha nchi, kuiunganisha taifa, na haswa katika jambo lile la kuiunganisha kwa misingi ya kuwa hatutatofautiana kikabila kama tulivyogawanywa na wakoloni. Manake wakoloni walikuwa na mfumo mmoja ambao ulikuwa ni divide and rule. Kama sehemu fulani kuna, kwa mfano, Wanyamwezi ama Wasukuma, basi wanataka nyinyi muwe pale na muwe na chief wenyu. Kwa hiyo mnakuwa tofauti sana na Wachaga ama jamii nyingine kama Wamasai, ili ikuwe kwao ni rahisi. Na ndio maana walipokuwa wakifanya mikataba yao walikuwa wanafanya mkataba pengine na jamii fulani na chief fulani. Kenya pia vile vile walikuwa wakifanya vile, wanapata wamfanya mkataba fulani na chief wa Kimasai ama kiongozi wa jamii fulani, alafu katika ile wanakuwa wanapata pengine wanapendelea jamii fulani kwa sababu sisi tumeingia mkataba nao, ili nyinyi muhisi ya kwamba ingekuwa bora zaidi tuingie mkataba nasi, wakatugawanya. Sasa waanzilishi wa taifa hili ama mababa wa taifa hili wakiwemo hayati Mwalimu Julius Nyerere walizingatia sana kuhamasisha wananchi na kuwaweka pamoja na kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha unganishi, ya kwamba sisi wote lugha yetu ni moja, itakuwa wewe ni Mtanzania wala wewe si jamii hii ama nyingine. Na akaifanyia kazi kubwa sana, na historia inatuonyesha ya kwamba alitumia nguvu nyingi kuwaunganisha watu na kuwaweka pamoja.
Sawa.
Uongozi ule umezaa matunda. Mwanzoni pengine watu hawangelielewa, lakini sasa inakuja kuonekana kwamba mfumo ule umesaidia Watanzania kuwa wamoja zaidi kuliko mataifa mengi katika bara la Afrika. Sisi Kenya pia viongozi wetu Mzee Jomo Kenyatta na wengine wenzake pia walijitolea kuwaunganisha wananchi. Lakini pale kidogo ambapo hatukuweza kufanikiwa kama walipofanikiwa Watanzania ni kwamba sisi tuliendelea na lugha zetu tofauti, na wengine kwao ikawa ni misingi, wakaitumia kama misingi ya kisiasa, ya kwamba mimi nikitafuta nafasi ya uongozi natafuta kama kiongozi wa jamii fulani.
Ukabila.
Ukabila sasa. Na ndio jambo ambalo tumekuwa tukilipigana nalo hata sasa. Moja kati ya adui za maendeleo yetu ni swala hilo la ukabila. Tumewahamasisha. Lakini nikuje tu katika siku za hivi majuzi tumeona kama kumekuwa na mabadiliko kidogo. Uchaguzi tuliomaliza mwaka jana ambao ulimwezesha Mheshimiwa Rais wetu William Ruto kupata nafasi ya uongozi, tunaona kwamba watu misingi ya kikabila watu hawakuzingatia na walitupilia mbali misingi ya kikabila katika kumchagua yeye. Akawa anaunganisha na watu wakawa wote tabaka mbalimbali, jamii mbalimbali, akawa na wafuasi wengi kutoka katika karibu kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo sasa nikiangalia kwa sasa ule mfumo ambao ulikuwepo na ambao ulikuwa umezorotesha maendeleo na ambao ulikuwa umeturudisha nyuma ama umetushika kwamba tusiendelee kama vile tungependa. Sasa saizi naona ile minyororo ni kama sasa imeanza kulegea na watu sasa wameanza kuangalia mambo kwa mtazamo tofauti, ya kwamba tunaangalia maslahi yetu sisi kama wote kwa jumla na mambo ambayo yanatuunganisha, wala sio misingi ya jamii. Manake swala kama ambalo umeligusia, mambo ya unga na mambo mengine, unajua hayahusi kabila moja ama jamii moja. Ni mambo ambaye kukiwa na tatizo kama la gharama ya maisha inawahusisha wananchi wote. Sasa mtazamo huu umeanza kuwaingia wananchi ya kwamba jambo liwe zuri ama baya linatuhusu sisi wote. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia sana sana mambo misingi ya kikabila katika kuchagua viongozi ama kuwaunga mkono ama kujihisi huko kwenye serikali, hiyo jambo ama katika uongozi, jambo lile hazitusaidii. Kwa hivyo naona kama tumepiga hatua.
Sasa umepiga hatua. Lakini pamoja na hatua hiyo iliyopigwa Mheshimiwa Balozi, ni kwamba bado hisia za kisiasa Kenya ni tofauti na Tanzania. Kwa mfano hivi karibuni kama ulivyosema mwenyewe, kumeibuka maandamano makubwa, watu wakidai kuna ugumu wa maisha, gharama za maisha Kenya zimepanda. Watu wamekuwa wakikusanyika pamoja kudai maslahi pengine ya taifa kwa ujumla. Tofauti pengine na Tanzania au nchi nyingine jirani na nyinyi, ambako kuna hofu sana ya watu kuunganika pamoja, kudai maslahi, kuingia barabarani, kudindisha dhidi ya serikali na kadhalika.
Ndio.
Kwa nini hili wa Kenya? Nini kimewaingia ndani yao?
Asante sana Lama kuuliza swali hilo, maanake hilo ni swali ambalo nakutana nalo kila wakati. Na kila wakati kunapokuwa na maendeleo Kenya, ukiwa nje utahisi kwamba Kenya kuna waka moto ama kunaungua, lakini hali si hivyo. Ni kama nyinyi vile hapa mnapokuwa na shughuli zenyu za mpira, iwe ni Yanga iwe ni Simba, utapata watu wana tuseme ni hisia na joto nyingi ya kwamba na ushindani mkubwa. Sisi pia katiba yetu ambaye tuliipata mwaka 2010 ambayo ndio katiba mpya na ambayo inaongoza nchi yetu, katiba ile iliongeza uhuru Kwa wananchi na ikazingatia haki fulani ambazo ni za kimsingi katika maisha ya mwanadamu. Na mojawapo ya zile haki ambayo ilizingatia ni kwamba uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukusanyika ama kukutana, uhuru wa kuwa na fikra hata kama ni tofauti na wengine, freedom of conscience. Na sasa katika ile hali watu wengine wanaweza wakaitafsiri tofauti ama kuieleza tofauti wanapofanya ile wanapoangalia kile kipengele katika sheria yetu. Ni kipengele cha nafikiri 47 katika sheria zetu, katika katiba yetu. Kipengele hiki kinahusisha, kinasema kwamba mwananchi ana haki ya kukusanyika, ya kufanya mgomo, ya kufanya maandamano, lakini tu mkusanyiko ule uwe bila silaha na bila fujo.
Katiba ya Kenya inamruhusu.
Katiba ya Kenya inaturuhusu hivyo. Kwa kimombo inasema ya kwamba we have a right to picketing, si ndio mgomo, kwamba unaweza ukachukua mabango kazini useme sisi mshahara wetu hautoshi ama maslahi yetu ama tunafanya kazi katika mazingira duni ambayo hafai, mkachukua mabango na mkaandamana na mkapinga na mkanukuliwa ama mkatoa hoja zenyu kwa umma ama hadharani kwamba sisi tuna jambo fulani ambalo tunaona linatukera. Licha ya hayo, katiba pia inazingatia kwamba mkusanyiko huu usiwe watu wasije wakabeba silaha ama usiwe na vurugu ama fujo. Hasa changamoto nyingi katika jamii ni kwamba unapokuwa na mkusanyiko wa watu ama watu wanapokusanyika, kunakuwa na watu wenye tabia ama maadili tofauti. Kati ya hawa ambao wamekusanyika, kuna mwingine amekuja pale, yeye anaangalia tu Lambert amebeba simu, mimi nitaka hii simu, manake atakuwa yuko busy katika shughuli za maandamano, mimi hii simu mimi naenda nayo. Haya, kuna mwingine ambaye katika hizi shughuli anajiambia kwamba tutakapokuwa tunaandamana barabarani tutapitia vibanda vya watu pale, mimi sina mkate, mimi sina sijui nini, mimi pale nitapita na nitaenda nyumbani na kitu fulani. Sasa wale kidogo pia wanakuwa wameingilia pale, na katika hiyo shughuli kunatokezea vurugu. Lakini niseme hivi, ingawa katiba imeruhusu, pia kuna vipengele vingine vya kisheria ambavyo vinasema ya kwamba wewe katika kuzingatia haki yako ama kujieleza kulingana na mjibu wa katiba ama katika ukiwa na unafanya nini, unafanya expression katika haki yako ambayo umepatiwa na katiba, haki yako isije kamdhulumu mwingine haki yake, usije ukamnyima mwingine haki yake. Wewe unafanya maandamano yako, mwingine anataka kufanya shughuli za biashara, na pale ndio kidogo saa zingine unaona kunakuwa na vurugu na vyombo vya usalama vinaingilia kati ya kwamba maandamano haya yenyu ni sawa, lakini yameleta vurugu ama yameleta uhalifu, na kwa hivyo lazima sisi kama vyombo vya usalama tuingilie kati kuwalinda wengine na haki zao, wale wanataka kufanya shughuli zao.
Sawa sawa.
Sasa kidogo tunakuwa na, ndio unaona wakati mwingi sasa kunakuwa na vurugu polisi wanapokabiliana na hawa wahalifu ambao wameingia katika mambo ya maandamano, ama kwa kuwa viongozi ama wasimamizi wa maandamano haya hawakuzingatia kanuni walizopewa ya kwamba watu wenyu lazima wapite sehemu fulani ama msije mkawazuia wengine kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Sawa sawa.
Lakini kwa kweli sisi sio mara ya kwanza kuonekana kwamba shughuli zetu zinaonekana joto la kisiasa liko juu. Hii kwetu imekuwa ni desturi, lakini haijaanza sasa. Ni kitu ambacho kimekuwepo tangu hapo awali.
Kimekuwapo kwa muda mrefu.
Jambo ambalo mimi nawapongeza Wakenya ni kwamba hata kunapokuwa na maandamano kama haya ama vurugu za kisiasa ama hisia za kisiasa zikiwa juu, punde tu mambo mwafaka unapopatikana, kama sasa hivi sasa tuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya upande wa upinzani na upande wa serikali. Wananchi wetu niwapongeze, wanarejea shughuli zao za kawaida na za kikazi. Ukipita pale hutaamini kwamba juzi kulikuwepo na maandamano, wanakuwa wamerejea. Yani hili inakuwa ni story ambayo watu wanaisikiza tu ama kuisoma kwenye magazeti, wanakuwa wamerudia vile na wameendelea. Pia niseme hivi, wakati mwingi vyombo vya habari vinanukuu kwamba kuna maandamano ama vinatangaza kwamba kuna maandamano ambayo yanaendelea na kumekuwa na joto la kisiasa, lakini unaweza ukapata hata kama inafanyika Nairobi, Nairobi ni kubwa, ni sehemu moja tu ambayo inafanyika, na sehemu zingine zote kuna utulivu na watu wanaendelea na shughuli zao. Na kwa hiyo na lile mara nyingi watu hawaipati, manake vyombo vya habari vinaangazia tu sehemu ile ambaye pengine kuna Tuseme joto la siasa limezidi sana, kuna mambo ambayo yanafanyika pengine ambaye yanapendeza watazamaji wao, pengine kuna watu pale wamechoma mataa barabarani na wengine na vurugu zingine.
Kwa hiyo wanaripoti zaidi athari.
Wanaripoti zaidi athari. Na mimi nafikiri pengine ndio wanaona kama pengine inawashika hisia za watazamaji wao, ama pengine watazamaji wao wangependa kuona mambo ambayo ni dramatic kidogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ni Isaac Njenga, balozi wa Kenya nchini Tanzania. Tunazungumza naye hapa kwenye Black and White, na walau kutuwekea meupe ambayo yale sisi tunayoona meusi na weusi kidogo kwenye jambo ambalo tunaona ni jeupe. Mheshimiwa Balozi, umezungumza vizuri kwamba moja kati ya jambo linafanya Wakenya kuonekana wana joto sana la kisiasa ni uhuru aliopewa kwenye katiba iliyofanywa mabadiliko au maboresho mwaka 2010 pale Kenya. Tanzania inalia na kupiga kelele, wanasiasa wanazungumzia katiba katiba, na wengine wakisema kwamba hawatakuwa tayari kwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 kama katiba haitapatikana. Unafuatilia siasa za hapa, mtazamo wako kwenye hili swala la katiba na vuta ni kuvute iliyopo hapa Tanzania ni ipi?
Kabisa. Asante Lambert. Niseme hivi kwamba na umesema sahihi ya kwamba tulipata maboresho ya katiba mwaka 2010. Kabla ya hiyo, awali ya katiba hiyo ambayo tuliyopata mwaka 2010, tumekuwa na harakati za kujaribu kuboresha katiba yetu kwa kipindi kirefu. Tuliporudia mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, tulikuwa nao mwanzoni, tulipopata uhuru wetu tulikuwa na vyama vingi. Tukarudi, ilipofika mahali ikafutuliwa, ikawa ni kwamba Kenya imekuwa ni chama kimoja. Na wakati ule wakawa mtazamo ni kwamba vyama vingi vitatuletea vurugu, vitatuletea mgawanyiko. Wakarudi chama kimoja. Baadaye hata kama kulikuwepo na ruhusa ya kufanya vyama vingi, ikawa vyama hivi vya upinzani vilikuwa havina nafasi ya kutosha. Baadaye kabisa ikawa ni kama havipo, ikawa ni kama de facto one party state. Mwaka elfu na katika kipengele cha katiba kilikuwepo na kikatolewa kwamba Kenya itakuwa ni nchi ya chama kimoja, ikawa ndio mfumo wetu wa kisiasa. Mwaka 2192, 1992 kukawa kuna msukumo mkubwa ambao ulikuwa umeanza kama 1990, msukumo mkubwa wa kuwe na mabadiliko ya katiba ili kuruhusu vyama vingi. Na wakawa wengi ambao walikuwa wanaongoza msukumo huu wametoka katika chama kilichokuwa tawala wakati ule cha KANU. Basi 1992 Rais Moi wakati ule akakubali na akafanya mkutano, manake ilikuwa ni kipindi cha chama kimoja, akafanya mkutano wa chama chake na wakakubali kulifutilia mbali ili kile kipengele kilichosema Kenya itakuwa ni nchi ya chama kimoja ama chama, mfumo wa kisiasa. Sasa baada ya hapo pia harakati zikaanza pia, ni vipi tutakavyoboresha katiba yetu. Pengine viongozi ama rais ana mamlaka mengi ambaye amepewa na katiba, ni vipi pengine tutadhibiti wafanyikazi wa serikali ama executive wawe mamlaka yao hayapiti kiwango fulani, ili wasije wakakiuka haki za kibinadamu za wananchi, ama wasizidishe ama wasiwe na matumizi mabaya ya mamlaka. Wakati ule watu walikuwa na hisia nyingi tofauti, na kukawa na shinikizo kubwa ndani ya nchi na kutoka nje.
Sawa
Baadaye tukaanza kujaribu maboresho ya katiba na tukaunda kamati ikaundwa wakati ule, a Constitutional Review Committee, na ikawa imewashirikisha watu wengi tu, na ikaanza kazi, ikawa inafanya mikutano katika ukumbi mmoja maarufu katika shughuli hizi zetu inaitwa Bomas of Kenya. Lakini haikufua dafu wakati ule, watu wakawa inafika mahali watu hawapelekani hoja nyingi, na pia hoja tu sio za kisiasa. Kuna ambazo jamii ambazo zinasema sisi ni wachache na maslahi yetu yametengwa, yeah, marginalized. Haya, kuna wengine wanasema ya kwamba sisi katika mifumo ya maendeleo sisi hatujaingizwa ndani na kwa hivyo kukawa na mambo mingi yaliyozidi mambo tu ya kisiasa, na wakati mwingi ni kubwa zaidi.
sawa sawa. Ingawaje swala la kisiasa lilikuwa ni kubwa zaidi, kutazama mamlaka ya viongozi.
Na pia wakati mwingi sisi tunapoongelea mabadiliko ya katiba, Mara nyingi tunaangazia tu mambo ya swala la kisiasa. Kuna mambo mengi ndani ya katiba zaidi ya swala la kisiasa. Kuna mtu hata shughuli zake kwamba linalomkera zaidi sio mambo ya kisiasa, ni mambo mengine. Ila tunajua ya kwamba katika uongozi swala la kisiasa lina majukumu makubwa, manake kiongozi ambaye anakuja anapitia katika shughuli za kisiasa na anakuwa ni policy maker. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa ambao uko katika kisiasa, ila sio jambo la pekee. Sasa tukaja na utaratibu ule. Tumefanya mwaka, nafikiri tumefanya mwaka 97, tumevuka, tumekuja mpaka uongozi wa Mheshimiwa Rais Moi ukafika mwisho mwaka wa 2002. Bado wakati ule hatujapata katiba mpya. Tulipoanza uongozi wa Mheshimiwa Rais Kibaki, awamu hasa ilikuwa ni rais wa awamu ya tatu sasa, akawa amewaahidi wananchi ya kwamba tukiingia kule sisi tutafanya mabadiliko ya katiba na jambo hili tutalitimiza. Mwaka 2005 ameingia mwaka 2003 sasa ndiye ameanza kazi. Disemba mwaka 2002, Januari mwaka 2003 ameanza kazi, na kufikia mwaka 2005 akawa ameleta, tumefanya kitu ambayo inaitwa kura ya maoni, referendum, kufanya uamuzi katika draft ambayo ilikuwepo. Upande wa serikali ambao ulikuwa na niseme upande wa serikali kuna wale waliokuwa wanaunga mkono na kuna wale walikuwa wakipinga, wanasema vipengele vingine havijakaa vizuri. Hiyo kura ya maoni ambayo ilikuwa serikali inaunga mkono, serikali ikafeli, ikaanguka, na wengine wao wakiwemo ndani ya serikali wakaungana na upinzani na wale waliokuwa wakipinga na wakaipinga, na katiba ile ikakosa kufaulu mwaka 2005. Yaani safari ilikuwa wakati huo tayari tumefanya karibu miaka 10. Ikarudi sasa, turudi kama tunavyosema kwa Kiingereza drawing board. Tufanyeje tena sasa? Basi baada ya muda kulikuwa kuna draft nyingi ambayo zingine zinajaribu kuhamasisha, zingine zinasema hapa ni nini hakikuwapendeza, tuiongezee hapa, tufanye nini. Tukaja tena na mchakato mwingine ambao sasa uliletea kufanya, hiyo ni kipindi cha pili katika hiyo awamu ya uongozi wa Kibaki. Tukaanza sasa tena kupata kura ya tunawaita wataalam, ama sio kura ya wataalam, rather kamati ya wataalam, committee of experts. Wakakaa na wakahamasisha mawazo haya yote na draft zote ambazo zilikuwepo, na wakaja na draft ambaye sasa ilikuja kuzaa katiba mpya mwaka wa 2010. Kwa nini nimekupa historia hii? Ni kwamba mabadiliko ya katiba ni safari. Manake lazima uwabebe watu, ujaribu kuhamasisha watu, watu wawe na uelewa ni nini wanachokitaka, isije ikawa katiba hii watu wanaifikiria pengine ama kwa mtazamo mfupi ya kwamba pengine sisi haturidhishwi na utawala wa kiongozi fulani, kwa hivyo tunataka tuibadili hii katiba ili tumdhibiti fulani, isije imetengenezwa kwa sababu ya mtu mmoja.
Sawa sawa.
Katiba hii inatakana iwe ni kitu endelevu kwa sasa hivi na vizazi vijavyo.
Sawa sawa. Mheshimiwa Balozi, umetoa historia nzuri na nilinyamaza kuona namna gani nyinyi mmekuwa na safari hiyo. Kwa hivyo unakubaliana na mtazamo wa baadhi ya viongozi kwamba Watanzania wanapaswa kupewa elimu kabla ya kuendelea na mchakato wenyewe?
Elimu ni, yani kuwapa elimu ni jambo ambalo linatakana liwe ni jambo kama la lazima, kwa sababu usipowaelimisha wananchi hawa, mtu anaweza akawa hajui hata haki zake anazozipigania ni zipi. Ana haki nyingi tu angepata, na pengine kuna wajibu mkubwa ambaye serikali inapaswa iwajibike kulingana na maisha yake. Kwa hivyo kuwapa elimu kutawafanya waweze kujieleza zaidi na kujitathmini, kuona kwamba ni wapi mambo hayajakaa vizuri, ama ni vipi tungependa katiba hii mpya ambayo itakuja na ambayo itakuwa ni ndio nguzo ya uongozi na mambo mengine mengi katika jamii, ni lipi tungetaka kuwa nalo. Kwa hivyo kuelimisha wananchi ni jambo bora, civic education. Wakati wote tunapoelekea katika mambo ya uchaguzi, maanake kuna kizazi kipya, kuna wewe ambao pengine umepiga kura mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini kuna mtu ambaye ndio kwa mara yake ya kwanza anaenda kupiga kura. Kwa hivyo asipopata elimu, yeye hajui haki ambaye anaye na umuhimu wa ile kura yake moja ambaye ako naye. Mwingine atadharau, atasema kura yangu moja itafanya mabadiliko gani?
Sasa
Ndio.
umekuwa ukifuatilia siasa za Tanzania. Tumekuwa na mchakato huu ulianza ukasimama, na sasa watu wanataka uendelee. Kwa mtazamo wako, nadhani tuendelee pale tulipoishia ama mchakato uanze upya, ukiwa pia mtaalamu na ambaye Fuatilia historia ya mabadiliko ya katiba nchini Kenya.
Lakini sasa nikusahihishe kidogo kwamba mimi sio mtaalam, eh?
Sawa sawa.
Haswa ya masuala ya nchi rafiki na jirani kama Tanzania,
Lakini una mitazamo mikubwa sana.
ila nina mitazamo na nina interest kubwa kwa wenzangu na ndugu zangu wa Tanzania.
Ndio. Sawa.
Ndio maana niko hapa kama balozi, nina interest kubwa, kwa hivyo naifuatilia kwa karibu.
Sawa. Karibu.
Niseme hivi kwamba Lambert, Watanzania wenyewe wanaweza wakafikiria wangetaka shughuli hii iendelee vipi, lakini mimi niseme hivi, la kwanza na ambalo ni jambo la muhimu zaidi ni elimu. Elimu kwa wananchi wote, kwa sababu viongozi, haswa viongozi wa vyama vya kisiasa ama wanasiasa, wao tayari wana mambo mengi ambayo wanaelewa kuhusu umuhimu wa katiba, lakini kuna mwananchi fulani ambaye yuko sehemu fulani kule, pengine Mtwara kule, pengine Sumbawanga, ambaye yeye kwake mambo yanaenda tu, analalama pengine ama ana malalamishi fulani, au pengine hili lingekuweko lingekuwa bora, ama pengine wakati mwingine hajui pengine serikali ina wajibu gani kwa maisha yake. Kwa hivyo yule angelifikiwa na elimu ingekuwa bora zaidi. Mimi ningesema kwamba swala hili la elimu litiliwe mkazo, na mimi ningeomba watu wote wajihusishe na shughuli za kuwaelimisha, hata viongozi wa kisiasa wajihusishe, viongozi wa kidini wajihusishe na shughuli za kuwaelimisha wananchi wao. Jambo lingine, sijajua kwamba, najua mchakato huu ulianza kipindi fulani ukawa umesimama, ila saa hizi mtazamo wangu unaona ni kama shughuli hii imeshika kasi. Nikiangalia matamshi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naona kwamba ameshikilia kwamba kuna umuhimu kuwe na maboresho ya katiba. Ukiangalia viongozi wa upinzani, wao pia wanasema ya kwamba tuna umuhimu lazima tufanye mabadiliko ya katiba ili iweze kuwa tiba ya mambo mawili matatu. Na tunasema katiba ni tiba ya mambo mengi katika mifumo ya uongozi. Lakini tofauti ambayo naiona pengine ni kasi ambayo pande zote mbili zingependa kwenda nayo. Kuna wale wanasema kama sio sasa ni sasa hivi, yaani tuifanye leo hii, tuifanye haraka, tuiharakishe ili pengine kama ulivyosaja tusifikie uchaguzi ujao kabla hatujaimarisha katiba. Lakini ni safari ndefu na ni kazi nyingi ambazo ziko pale, na ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna kazi nyingi na kuna kuwa saa zingine na mitazamo tofauti. Je, tunaibadilisha katiba upya ama tunabadilisha vipande vipande, patchwork, ya kwamba kipengele hiki pengine kwa sasa tubadilishe mwanzo ama pengine. Na hilo ni jambo ambalo Watanzania wenyewe wataamua ni vipi wangefanya, tufanye overhaul ama tuifanye vipande vipande, patchwork.
Sawa sawa. Kwa vipande vipande. Sawa.
La pili niseme ya kwamba wale pia wanaosema ya kwamba tuifanyie kazi, tuwe na elimu kwanza, pia hawajakosea. Kwa hiyo pengine kitu ambacho mimi ningeunga mkono ni kusema ya kwamba ni bora zaidi. Mtazamo wa katiba ni kwamba sio kwa sasa, sio kwa mambo ya uongozi wa sasa hivi, lakini ni mambo endelevu na yanachangia mambo mengi ya kwamba maendeleo ya nchi na haswa kuzilinda haki za wananchi. Na nchi kwa kawaida tunasema society inakuwa judged na wanavyolinda haki za wanyonge wao.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Kwa tumalize swala la katiba. Tangu kufanyika mabadiliko ya katiba mwaka 2010 pale Kenya, kuna tija yoyote imeonekana?
Naam. Kubwa sana.
Mfano?
Kubwa sana. Manake sasa sisi tulibadilisha hata mfumo wa uongozi. Tukawa sasa tuna system kama serikali mbili. Kuna serikali ya kitaifa na kuna serikali za ugatuzi. Tukawa sasa zile ambazo ungeziita regions. Kukawa kuna serikali 47 za ugatuzi. Na ambaye maanake ni nini? Kwamba sasa tulipokuwa na serikali moja ya kitaifa ama central government, ilikuwa kwamba rasilimali zote za maendeleo zinatoka katika Nairobi kwa mfano. Lakini sasa katika mfumo wa serikali za ugatuzi inakuwa ya kwamba kuna asilimia fulani ya pato la taifa ambalo sasa moja kwa moja inapaswa kugawiwa serikali za ugatuzi. Kwa hivyo yule gavana ambaye anasimamia serikali ya gatuzi fulani ambazo kwa sisi tunaziita county, yule gavana ana mamlaka yeye na baraza lake la mawaziri pale Ana mamlaka ya kusema ya kwamba jambo sisi ambayo tunalitilia kipaumbele zaidi pengine ni shule ama zahanati ama mahospitali ama mambo ya kuchimba mabwawa kutokana na mahitaji.
kutokana na mahitaji. Sawa.
Lakini uamuzi ule unafanywa pale pale mashinani na wananchi wenyewe ndio wanakuwa na maelekezo ya kwamba tutafanya hili.
Kwa hiyo maendeleo yameonekana baada ya mabadiliko ya katiba.
Ilipokuwa kabisa tena maendeleo makubwa sana, nafikiri wananchi wa Kenya hawawezi wakataka kurudi nyuma, manake wameona tija na zimewafaa sana. Tena uongozi uko karibu. Keki hii wanagawiwa karibu na pale pale tu, na maoni ya wananchi inakuwa ni rahisi kuyazingatia, manake hawa viongozi wa mashinani ama sehemu zile za kata wako nao kila wakati.
Sawa sawa.
Naam.
Mheshimiwa Balozi, una taarifa ya kuna Wakenya kiasi gani hapa Tanzania wanaofanya shughuli rasmi?
Wako wengi tu, lakini tuseme Wakenya ambao wako hapa wanaofanya shughuli rasmi hawapungui wananchi 1,000, 100,000, 150,000 hivi.
1150.
Hapana, 100,000 kufikia 150,000.
Okay, 1000 mpaka 1150, 1100, 100,000.
Hapana, 100,000 hadi kama 150,000, na wanaweza wakawa ni wengi zaidi.
Sawa sawa.
Manake sasa tunapokuwa na mipaka kama hii yetu ni vigumu kutathmini watu ni wangapi, wengine wanavuka kiholela.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa inakuwa ni vigumu sisi kupata takwimu za uhakika, lakini sisi tunavyoangalia, kwa sababu wale ambao wako kwenye formal employment kunaangalia kama karibu 60,000 hivi tunajua wako katika formal employment sector mbalimbali, pengine na wengine wengi ambao wanakuja kufanya shughuli za kibiashara na kwenda nao.
Sawa. Ambao wapo hapa na mna taarifa nao, wengi wanafanya shughuli gani?
Tuseme asilimia kubwa kuna wale ambao wanafanya shughuli za kibiashara, ndio nafikiri ndio wengi zaidi wanakuja kwa mambo ya kibiashara. Kwa hivyo wale wanaokuja kwa mambo ya kibiashara huenda wanakuja, wengine wanakaa, pengine wengine wanakaa muda mrefu, lakini wengine wanakuwa wale tunaita temporary.
Ndio.
Anakuja, anaenda, ako hapa wiki mbili, majuma mawili, majuma matatu, akienda. Wale ambao haswa wanakaa kabisa, wamekuwa na makazi hapa, idadi yao inaweza ikawa sio kubwa zaidi, na wanakuja wakibadilishana kwa misimu, lakini pengine tuseme hawajafika wale ambao wana shughuli rasmi ambao wanaishi hapa kwa muda mrefu, pengine wanaweza kuwa asilimia kama 50,000 hivi na kurudi chini.
Kumekuwa na dhana ya watu, baadhi ya watu wanasema kwamba taasisi nyingi, baadhi ya taasisi zilizopo hapa Tanzania huwachukua Wakenya kuja kufanya kazi kwa sababu ya uchapakazi wao, kwa sababu ya kunyoosha mambo na kadhalika. Ni kweli unaona kuna utofauti wa kuchapa kazi? Kwa sababu naamini wewe kwenye ubalozi wako pia kuna Watanzania wako pale.
Wengi tu.
Unaona kuna tofauti kati ya kuchapa kazi kati ya Watanzania na Wakenya, na hiyo dhana inawezekana ina ukweli kwamba Wakenya ni watu wanaojituma kuliko Watanzania?
Huenda ikawa ni kweli ya kwamba kuna mambo fulani fulani ambayo yanafanya watu wanaona ni vile, lakini kwa ujumla wake sote sisi watu wa Afrika Mashariki tuna sifa ya kuwa wachapakazi ukilinganisha na sehemu zingine nyingi. Sisi wale ambao tunao ubalozini ni vigumu kusema kwamba ni Watanzania, manake wengi wao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Kuna watu tumefanya nao kazi miaka 30, miaka 25. Sasa yule hatuoni tofauti yake na sisi ya kwamba tuko pamoja. Jambo ambalo pengine Wakenya wamekuwa nayo kwa muda mrefu na inatokana pia na mifumo ya kiuchumi ambayo tulikuwa nayo. Kenya tangu awali tulikuwa very capitalistic, kwamba watu walikuwa wajasiriamali na mfumo wetu wa kiuchumi ulikuwa ni wewe ujitafutie mwenyewe. Tanzania kidogo mlikuwa na mfumo kama tofauti kidogo, ambayo pengine hata wakati mmekuwa na Azimio la Arusha, na pia hii imechangia kwamba mfumo wa kiuchumi ukawa ni mfumo ambao ni tofauti kidogo na sisi. Kwa hiyo sisi watu unajituma, manake bidii yako, juhudi zako na ndio faida kwako na ndio inakuletea mapato, na tukawa katika hiyo hali. Alafu pia kule tunakuwa pia na sisi wenyewe baina yetu wenyewe tuna competition kubwa ya kufanya mambo yetu. Tanzania kulingana na mfumo ambao ulikuwepo wa ujamaa, ilikuwa kwamba watu wanajaliana zaidi, ambalo pia ni jambo nzuri. Ni katika mazingira ya kijamii ni jambo nzuri ya kwamba watu wanajaliana zaidi. Lakini niseme ya kwamba mimi nimewaona Kenya Haswa watu wa jamii fulani fulani hivi. Unajua sasa Tanzania hapa tutaji jamii ama kabila. Lakini sasa sisi kule tunawafahamu, manake kama ukiwaona Wachaga utawajua tunao wengi Nairobi ambao wanafanya biashara katika haswa masoko yetu makubwa makubwa. Na wale watu kazi, bidii ambao wanayo kwa kazi, yani kazi wanachapa kazi kama watu wa Kenya wenyewe, na ni wengi tu kabisa, na wanafanya kazi yao na wanachapa kazi na watu wanawatambua kwa uchapa kazi wao. Kwa hivyo nisiseme kwa ujumla ya kwamba ni wote, maanake hata sisi katika jamii zetu fulani fulani, kulingana na desturi zao, kuna wale ambao wanajulikana kabisa wajasiriamali, na wengine ni watu wa biashara, lakini kuna wengine kidogo wana shughuli tofauti, pengine wafugaji, na pengine wengine pia wakulima, na pengine wengine utasema kwamba hawa kidogo ni kama hawajitumi vile unavyosema. Kwa hivyo nafikiri inategemea na sehemu mbalimbali.
Inategemeana na sehemu mbalimbali.
Naam. Lakini niseme ya kwamba sote tunaweza tukajifunza.
Ndio.
Manake kulingana na kuchanganya ama watu kufanya kazi kwa pamoja, ni rahisi wewe kuweza kuchukua maadili ya mwingine, unaona huyu katika uchapakazi ni mzuri, tukiiga mfano huu tutasonga.
Ndio.
Na kuna mwingine pia ataiga aseme kwamba sisi pengine wa Kenya hatuna ustaarabu na utaratibu fulani, kwa hivyo hawa ndugu zetu wa Tanzania wanatusaidia kuwa wastaarabu na utaratibu wataratibu.
Na utaratibu wa Kenya.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Na ndio maana basi kwenu nyinyi ukienda dukani husemi naomba.
Sasa sisi kwetu jambo la kusema unaomba kwetu tunashangaa, hela zako mwenyewe unaomba nini? Wewe sema nipe.
Nipe, nipatie.
Sasa sisi tukirudi kule watu wanatushangaa, unasema naomba. Ah, wewe mwenye hela mwenyewe, wewe mwambie mtu nipe ama nipatie, nataka kitu fulani. Kwa hivyo hapa kidogo tunaona nyinyi mnatumia lugha nzuri, naomba, ambaye ni lugha kwa Kiswahili tunasema, kwa Kiingereza tunasema polite language. Na kuomba haimaanishi ya kwamba unaomba ni msaada, ni kwamba ni lugha ambaye ni nzuri, ni lugha ambaye ya staha.
Ya staha.
Na sisi tunasema ni polite language. Na pia vizazi vijao tunawafunza kwamba wawe na staha, yani wasiwe watu kama kulazimisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Umezungumza vizuri. Sasa kwa sababu baadhi ya Watanzania wamekuwa wakisema haya, labda unaweza ukaliweka sawa. Kwa nini ni ngumu kwa Watanzania kupata kazi Kenya?
Ni vigumu.
Ndio.
Sina habari kwamba ni vigumu kwa Watanzania kupata kazi Kenya. Maanake mimi naelewa ya kwamba Watanzania wengi wapo na wanafanya kazi Kenya. Nimetaja mojawapo katika sekta ya kibinafsi ya biashara, wapo wengi tu.
Na haswa mimi nazungumzia kwenye mifumo rasmi, ukiachana na kufanya biashara
Na sasa katika mifumo rasmi, tatizo la kazi ziko katika kila sekta, kila nchi, haswa sisi nchi za Afrika ama nchi jirani. Ukija Tanzania utapata kuna Watanzania wengi tu ambao wanatafuta kazi na hawapati, bado hawajapata. Wengine kwamba wanaweza kuwa wamehitimu lakini nafasi za kazi hazipo za kutosha. Lakini wengine pia inakuwa kwamba hawana skills ambazo zinatakana kwenye shughuli ya kazi. Kenya vile vile kuna Watanzania ambao wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali. Lakini na hakuna, sisi tunavyofanya haswa kwa watu wa Afrika Mashariki. System yetu ni kwamba tunawapa nafasi sawa. Wewe kuja, omba kazi, tumia kitambulisho chako, omba kazi. Kitambulisho cha nchi yoyote ambayo unatoka wewe ni mtu wa Afrika Mashariki, omba kazi. Kama wewe una fit kwenye hiyo position, unapewa kazi na inakuwa hakuna ulalamishi. Jambo lingine, ukitaka kuwekeza ama ukitaka kufanya mambo mengine unafanya. Kwa hivyo sina habari ya kwamba kuna Watanzania ambao wanapata ugumu katika kufanya kazi, ila huenda ikawa pengine unaweza kuwa mtu anataka kazi ndio, lakini pengine skills ambazo anazo hazifit kazi ile ambayo kazi ambazo ama kazi ambazo zinapatikana skills zake haziendani.
pale kwa pale Kenya.
Yes, naam.
Okay. Asante sana. Ni Isaac Njenga, balozi wa Kenya nchini Tanzania, ambaye mwanzoni nilikwambia yupo hapo kwa takriban mwaka mzima, na mara nyingi nikipata nafasi ya kuzungumza naye anasema anavijua vichochoro vyote sasa hivi hapa Tanzania.
Kabisa.
Ingekuwa yuko upande wa pili pia tungemtafutia mtu wa upande wa pili hapa Tanzania. Sawa sawa, ili tuimarishe zaidi uhusiano.
Ili tuimarishe uhusiano zaidi. Hilo tutaliongelea baadaye.
Sawa sawa, Mheshimiwa Balozi.
Na
Naam, mahusiano yetu ya kidiplomasia yapo vipi kati ya Tanzania na Kenya, kwa lugha nyepesi na kwa ufupi sana?
hivi sasa niseme Lambert, tunaenda vizuri sana. Uhusiano wetu wa kidiplomasia uko imara, imara zaidi. Na unajua licha ya kwamba watu sisi ni jirani na ndugu, Wakati mwingine kunakuwa na mkwaruzano ama watu wanakuwa pengine hawaelewani, ama iwe ni serikali ama katika wananchi wenyewe. Lakini niseme ya kwamba sisi haswa viongozi wetu wana maelewano makubwa na wamesaidia pakubwa katika kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Kenya. Hii imefungua shughuli nyingi za kibiashara na shughuli nyingi za kiuchumi ambao inafanyika baina ya nchi zetu mbili. Na pia zaidi ya hivyo, nafikiri umeona hivi majuzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametutembelea Nairobi na kushiriki katika kongamano la kuangalia mambo swala ya Afrika ya tabia nchi. Na tukampokea vizuri sana na tukashukuru kwa ujio wake. Na punde baada ya hapo akaja Rais Ruto. Yaani ilikuwa sisi tunamaliza summit Nairobi tarehe 6, tarehe 5 na tarehe 6, na tarehe 7 Mheshimiwa Ruto akaja pia naye kufanya. Hiyo inaonyesha ya kwamba kuna akaja huku na akapata mapokezi mazuri na akashiriki pia katika kongamano la mambo ya mifumo ya chakula. Hii ina maana gani? Mheshimiwa Rais Samia alipotoka hapa alikuwa amewaacha wageni wake wanakuja katika kongamano la mambo ya mifumo ya chakula. Na Rais Ruto ambaye akitoka Nairobi amewacha wageni wengine bado wako Nairobi kwa sababu anakuja kwa taifa ndugu na jirani ili kushiriki katika mazungumzo hao. Inaonyesha ya kwamba katika ngazi ya juu ya viongozi wetu ushirikiano uko imara, hiyo highest level uko imara zaidi. Na sisi wengine ambao ni washirika ama wafanyakazi watendakazi katika serikali, pia na sisi pia tuko katika ile shughuli ambaye tunaendelea kuzingatia. Mimi na balozi ambaye amekuwa ni balozi wa Tanzania Kenya, tumekuwa na ushirikiano mkubwa zaidi. Sasa hivi sasa amehamishwa kwenda Tanzania, aliyekuwepo anahamishwa kwenda Uganda, na yule ambaye anaingia, natumai kwamba tutakuwa na ushirikiano mkubwa kuleta nchi zetu mbili pamoja. Tumekuwa na mikutano mingi haswa katika sehemu zetu za mipaka kuimarisha hali ya utangamano wa jamii na pia usalama. Kwa hivyo hiyo imeenda vizuri. Tuna mikataba mingi baina yetu. Hivi majuzi mwanzo wa mwaka huu tulikuwa na katika shughuli za kuangalia mikataba hii inaendelea vipi, review ya kwamba mikataba hii ambayo tuko nayo inaendeleaje, utendakazi uko vipi, ni mangapi tumeyafanya, ni lipi ambalo bado lina changamoto, na ni vipi tunaweza kuongeza kasi katika kutimiza kufanya ile implementation ya matarajio yetu. Nitaje tu kwa ufupi, tuna mikataba kwa mambo ya umeme sharing, East African Power Pool ambaye inajumuisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambaye hivi tumekuwa tukiangazia kuona ya kwamba upande wa Tanzania unafanya pati yao, upande wa Kenya unafanya pati yao, kuunganisha hizi nchi hizi mbili ili tuwe na mkataba wa kuuziana umeme. Nyinyi mkiwa na umeme zaidi mnaweza mkatupa, sisi tukiwa na umeme zaidi tunaweza tukawapa, ili kuzuia changamoto zinazotokana na kutokuwepo kwa umeme wa kutosha kuongoza kuendeleza nchi zetu. Tuna barabara moja ambayo inatoka Bagamoyo inaenda mpaka Kenya, inapitia Bagamoyo, Mkurunge, Sadani, Tanga, Horohoro, inaingia Lungalunga upande wa Kenya, inapita upande wa Mombasa, inaenda Nyali, inaenda Mtwapa, inaingia sehemu ya Malindi, Kilifi Malindi. Ile barabara tunajenga kwa wadhamini ambao wametusaidia kujenga barabara hii ni Benki Kuu ya Afrika na wadhamini wengine EU na mataifa yetu na development partners ambao tunao. Barabara hii inaunganisha nchi hii kwa sababu tunaangalia kwamba kuna mambo mengi tunaweza tukafanya pamoja, itarahisisha usafirishaji ama uchukuzi wa bidhaa na pia usafiri wa wananchi wetu. Hatungelifanya haya kama hatuna uhusiano mzuri, manake inachukua hela nyingi tu katika barabara hizi. Hela za Kitanzania nafikiri itakuwa ni karibu bilioni 400 kujenga, kutengeneza barabara hizi. Hatungelifanya ama kujihusisha kama hatungekuwa tunaona ya kwamba kutakuwa na manufaa zaidi katika sehemu hizi. Na mambo mengine mengi ambayo tuna ushirikiano wa mambo ya kiusalama, ushirikiano wa mambo ya kukabiliana na mambo ya ugaidi, ushirikiano katika mambo ya kupigana na madawa ya kulevya ambaye ni janga la kimataifa na ambazo sisi nchi jirani na katika ukanda huu lazima tushirikiane, ushirikiano katika mambo ya kudhibiti mambo ya watu kusafirishwa, human trafficking, kiholela. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunashirikiana na tunaona kwamba kidiplomasia tuko vizuri, tunaelewana, tukiongea tunasikizwa, wakiongea tunawasikiza. Kwa hivyo kuna uhusiano mzuri.
Sawa sawa. Nini huwa kinatokea kwenye mpaka kati ya Tanzania na Kenya pale Arusha? Manake ni Taarifa ambayo inaibuka kila mara, nini huwa kinatokea pale mpakani, hususan kwenye swala la usafirishaji magari, kwa maana malori yanayotoka Tanzania kwenda Kenya? Nini ni huwa kinatokea haswa?
Nafikiri jambo ambalo pengine unaligusia ni jambo ambayo tumekuwapo na matatizo fulani fulani wakati kunakuwa na magari malori ya kutengepeleka pengine bidhaa
Ndio,
kutoka Tanzania kwenda Kenya na pia kutoka Kenya kurudi.
kutoka Kenya kuja Tanzania,
Tumekuwepo na changamoto kadhaa pale. Jambo moja ambalo limekuwepo ambalo limechangia zaidi ni katika usafirishaji wa mauzo, haswa mauzo ya mahindi
mahindi,
na mazao na sisi katika shughuli za mahindi kama ulivyotaja hapo awali tulipokuwa tukianza program hii, ni kwamba mambo ya unga na unga wa sembe ama ugali unatokana na mahindi, na kwa hivyo mahindi ama unga ama ugali kwetu ni chakula cha msingi sana, tunaita kama staple food. Sijui Tanzania, lakini Kenya ndio staple food number one, ikifuatiwa na mambo mengine kama ya wali na mambo mengine.
ugali ndio chakula namba moja.
Namba moja kwetu sisi. Sasa inakuwa mara nyingi wakati sisi tuna misimu tofauti na tofautiana, na msimu wetu sisi tuna msimu mmoja main season ya chakula chetu. Sasa hizi tunaelekea katika shughuli za kufanya uvunaji wa mahindi yetu. Lakini Tanzania ina misimu nafikiri miwili, na misimu hii inatofautiana na yetu. Kwa hivyo unapata kwamba wakati sisi hatujakuwa na chakula cha kutosha, kama kipindi kilichopita tulipokuwa tumeathiriwa na janga la athari kubwa ya nini tuseme nini, drought, kiangazi.
Kiangazi,
Tanzania mlikuwepo nyinyi, mlikuwa na bahati, mlikuwepo na mahindi. Kwa hivyo tulinunua mahindi kwa wingi sana kutoka Tanzania wakati ukame.
wakati wa ukame, sio?
Sasa wakati ule kunakuwa kuna utaratibu fulani ambao uliletwa na Wizara ya Kilimo, ya kwamba lazima mnunuzi ambaye anakuja ajisajili, akishajisajili kampuni yake iwe hapa, apate pamoja na TRA number, apate pamoja na kuwa anatafuta sasa kibali cha usafirishaji. Wengi wakija Kenya, wakitoka Kenya kuja kununua hapa, haya ni mazao ya msimu. Kwa hivyo sio msimu mrefu. Mtu anaona pengine ni usumbufu mkubwa nikisema nije kwanza nisajili kampuni, nitafute na TRA namba. Ina maana ya kwamba sasa mimi hata wakati msimu umeisha, mimi TRA bado lazima niwe na shughuli nao, manake lazima nifanye zile zinaitwa returns kwa sababu nina TRA namba. Sasa wengi wanaona mimi hii inakuwa ni jambo mzito kwa shughuli za msimu. Kwa nini mimi nisije nikanunua tu pengine mtu fulani kule, muuzaji wangu ambaye ananiuzia awe ndiye amejisajili na atafute vibali. Sasa wakifika pale mpakani wanapata wale madalali. Na saa zingine sisi madalali, ile kazi ya madalali tunaidalilisha sana, kuonesha kwamba yani hii kazi sio kazi nzuri, lakini pia ni kiungo muhimu katika shughuli za biashara. Manake wanamuunganisha saa zingine mnunuzi na muuzaji. Lakini sasa tatizo linakujia hivi, madalali wale wanawapa, wanasema sisi tuna vibali, nyinyi nunueni, tuna vibali ambazo watu fulani wana vibali. Sasa unapata vile vibali vinakuwepo, wakiwaruhusu watu waingie kununua mahindi, watu wanapokuwa wakitoka, unapata kwamba allocation ambayo ilikuwa imepatiwa kwa vibali pengine ni tani 2,000 kwa mfano ama 1,000. By the time wewe unaingia kwenda kununua sokoni ama unaenda mahali fulani, umetoka mpakani umeenda hali Njombe kununua, ukirudi unapata kwamba ile allocation ya 1,000 ilishaisha. Kwa hivyo kibali hicho tayari hakuna, inawabidi msubirie.
Sawa sawa. Unadhani nini suluhu sasa, Mheshimiwa Balozi, ili yote hayo yasiendelee kutokea
Tumejaribu na nataka niwapongeze wakuu wa Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe, kaka yangu, na pia Katibu Mkuu Mweli, kwa sababu tumeshakuwa na mazungumzo nao pamoja na Katibu Mkuu wa mambo ya biashara, viwanda na uwekezaji.
ya kilimo?
Ni vipi tunaweza tukarahisisha hii process, yaani isije ikawa ni process ambayo inazuia biashara kuendelea, bali iwe ni process ambaye inawezesha biashara kuendelea. Na sisi tunawaelewa sana wao kwamba wanataka wawe na takwimu za uhakika za mazao yao na mazao ambayo wanapeleka nje. Maanake serikali yoyote jambo lake la msingi ni kwamba usalama wa chakula wa wananchi wao. Kwa hivyo tunaelewa kwamba lazima kuwe na data, na tumeomba kwamba pamoja na kutaka wanunuzi kutoka Kenya wajisajili, pia ingekuwa bora zaidi kama wauzaji hapa Wafanyabiashara hapa, wakulima, vikoba, hizi cooperatives zingekuwa zina vibali na zimejisajili na vina vibali. Kwa hivyo mimi nikienda kununua kwenye kikoba moja kwa moja napata kibali changu na mambo inakuwa rahisi. Na niseme kwamba siku zilizopita hivi hatujakuwa hivi siku za karibuni hivi hatujakuwa na matatizo, mambo yanaenda vizuri, usafiri uchukuzi unaenda vizuri na hatujakuwa na matatizo pale mpakani.
Asante sana. Naam, Mheshimiwa Balozi, sasa tumalize, wakati wetu pia unakimbia kweli kweli. Unajua mimi ni moja kati ya watu ambao naunganisha mahusiano mazuri kati ya Kenya na Tanzania.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo niliombwa na mmoja kati ya Wakenya ambaye yuko hapa umsaidie kufafanua.
Naam.
Kwa nini Kenya kodi imeongezeka kwa kiwango ambacho wananchi wanaona ni uonevu kutoka kwa serikali?
Asante. Unajua
Kwa mfano kuna kodi nasikia imeongezeka kutoka 200 mpaka shilingi 2000.
kodi gani ile sijaielewa ni kodi gani ambayo imeongezeka kutoka 200 mpaka 2000, lakini niseme hivi, tunasema saa zingine kulipa ushuru ni kujitegemea, sio?
Ni kodi ya nyumba kama sikosei.
Na ndio uzalendo, lazima ulipe ushuru ili ujitegemee. Na kuna matatizo ambayo yamekuwepo na sio Kenya, ulimwenguni sasa gharama ya maisha imepanda. Sio kwamba kulipa kodi ni vibaya, gharama ya maisha imepanda kwa ujumla wake, na sio Kenya peke yake, hata Ujerumani. Na watu wengi kidogo, unajua tunasema ukivaa kiatu wewe ndio unajua itakufinya wapi, lakini haimaanishi ya kwamba wengine hawana yale matatizo. Ukiangalia, mimi nimejaribu kufanya research kidogo na kuongea na wenzangu wengine wengi, na ukisoma pia na magazeti, ukisikiza taarifa, utapata pia gharama ya mafuta imeongezeka hata mpaka Uingereza, Ujerumani kuna gharama ya mafuta imeongezeka. Na sio hata vyakula, gharama zinakuwa zimeongezeka, na ni sehemu nyingi, na imechangiwa na mambo mengi. Mambo mengine ni pengine vita ambavyo vinaendelea baina ya Urusi na Ukraine imechangia, maanake vyakula vingi vilikuwa vikitoka sehemu ile. Na hata hapa Tanzania gharama ya mafuta ya chakula sio ilivyokuwa hapo awali, pengine mwaka moja mwaka miwili iliyopita. Na nyinyi mnazalisha chakula kingi tu, lakini gharama imeongezeka kidogo. Bei ya mafuta imeongezeka. Hizi nchi zetu Kenya ikiwemo na pia Tanzania, tunaagiza mafuta ya uchukuzi nyingi kutoka nje. Kwa hivyo gharama ikipanda kule ughaibuni inapanda kwetu sote.
Sawa, lakini Mheshimiwa Balozi, watu wanahoji tuna rasilimali nyingi, tuna vyanzo vingi vya kupata mapato.
Naam.
Kwa nini tuminye mwana Mwafrika Mashariki kwenye kodi tu?
Ndio. Lakini nataka ndio sehemu ambayo inakuja sasa. Kwa hivyo tunafanyaje ili tujiepushe, tusije tukakuwa na kutegemea vyakula kutoka Ukraine, kutegemea vyakula kutoka Urusi, kutegemea mbolea kutoka sehemu zile. Na mbolea hizi ndio pembejeo ya kukuwezesha wewe kukuza chakula cha kutosha. Kwa hivyo tumerudi, na serikali zetu zina fikra nzuri tu, zimejua kwamba ili tuzalishe lazima tuje pale kwenye msingi, tuanzie pale, ni nini tunahitaji kufanya. Ndio maana serikali zetu zimetoa ruzuku ya mbolea na ruzuku za pembejeo. Kwa nini? Itamwezesha mwananchi kuzalisha kiwango cha juu. Hivi sasa Kenya tunaelekea, tulikuwa na changamoto ya ukame, lakini hivi sasa tunaelekea kuzalisha gunia zisizopungua za mahindi tu milioni 44 mpaka 61, mtazamo wetu. Kiwango cha juu sana. Kilichochangia ni nini? Mbolea ya ruzuku ambaye tumepata. Lakini ndio tupate mbolea hizi za ruzuku na tupate pembejeo hizi ambazo serikali inapatiana kwa ruzuku kwa bei ya chini. Hela hizi zitatoka wapi? Na maendeleo mengine yaendelee kupatikana, mambo ya shughuli za matibabu, mambo ya shughuli za masomo. Ina maana ya kuwa lazima pesa hizi zitoke sehemu fulani. Kwa hivyo tunapitia katika kipindi kigumu, kipindi cha kujitolea. Ni kama tu mkulima ambaye anaenda kupanda. Wakati ule inabidi kazi yake ni kutoa hela, hela za watu wa kwenda kufanya kazi shambani, hela za kununua mbolea, hela za kununua dawa ya kupiga, lakini kutakuja wakati wa mavuno. Mimi niseme hivi nikimaliza ya kwamba ni kipindi tu ambayo serikali inajaribu kutengeneza miundombinu ambayo itatuwezesha sisi kuweza kutoka katika hali hii. Ni kipindi kigumu na mambo mengine kama kwa mfano niseme ushuru ule ambao unatolewa kwa mambo ya ujenzi wa nyumba 2.5%. Pale pia tuangazie tu, ndio kuna ushuru, na ushuru huu unatolewa kwa watu ambao wameajiriwa tayari, wana mapato ambao wanapata. Mimi nikiwepo mmoja wao, rais akiwepo pale na wengine. Lakini maana yake ni nini? Itatengeneza nafasi nyingi za ajira. Ikitengeneza nafasi za ajira, vijana wetu wengi ambao hawana ajira watapata ajira na watapata mapato. Sasa sisi tusipojinyima kusudi wao wapate, sisi sote tutakuwa wote katika hali duni. Na la mwisho ni kwamba Mengine ambayo yanaongezwa pengine ni kwamba kiwango cha huduma ya afya. Niseme tu kwa ufupi. Hapo awali ilikuwa kwamba sisi sote tunatoa pesa ambazo zimetoshana kwa mambo ya huduma ya afya. Mimi na mshahara wangu pengine Mungu amenijalia ni mkubwa kidogo, natoa sawa na yule mlalahoi ambaye hana hela za kutosha. Sasa serikali imefanya hivi. Pesa ambazo walikuwa wakitoa 500 kwa mtu wa kawaida imepunguza hadi 300 pesa za Kenya. Hiyo itakuwa ni kama 10,000 za Tanzania mpaka 6,000. Ili yule apate nafasi ya huduma bora. Lakini sisi ambao tuna kipato cha juu zaidi tumeongezewa hela zaidi ili sisi tuweze kuwasaidia hawa wengine ambao hawana kipato cha kutosha ili kupata huduma hiyo. Kwa hivyo mfumo wa serikali na maono ya serikali ni maono mazuri, ile inatupitishia katika shughuli, tuko katika shughuli za upanzi ili tufike katika shughuli za kuvuna.
Naam, nadhani anachomaanisha hapo Mheshimiwa Balozi kwamba wameongezewa hela ni kwamba mmeongezewa kiwango cha kukatwa
Kiwango cha kukatwa, naam, nisahihishe hapo. Tumeongezewa kiwango cha kukatwa hela.
kiwango cha kukatwa
Kwa hivyo tunatoa hela zaidi kuliko yule anayepokea kipato cha chini.
kuliko yule anayepokea kipato cha chini. Sawa sawa, Mheshimiwa Balozi, mimi nashukuru sana.
Naam.
Upo hapa pia kuwakilisha na kutangaza fursa zilizopo Kenya, walau kwa dakika moja tu, kwa sababu wakati wetu pia umekimbia.
Naam. Ndio.
Mtanzania ambaye anatamani kwenda kuwekeza au kufanya shughuli Kenya, ni maeneo gani anaweza kuwekeza yakaleta tija ya haraka sana?
Asante. Fursa Kenya ni nyingi tu. Tunazo fursa nyingi katika sekta tofauti. Na mwanzo niseme ya kwamba Watanzania na Wakenya wote sisi ni wana Afrika Mashariki. Na ukiwa mwananchi wa Afrika Mashariki unayo privilege nyingi, unakuwa na kama special status. Unapendelewa zaidi kuliko mwekezaji mwingine yeyote kutoka sehemu nyingine. Maanake sasa sisi tunakuchukua kama Mkenya. Unakuwa na rights zile kama za Mkenya. Unaweza ukamiliki ardhi, unaweza ukawekeza, unaweza ukaishi bila usumbufu wowote wewe ukiwa mwana Afrika Mashariki. Baina ya nchi zetu zingine, hata usafiri unaweza ukatumia tu kitambulisho chako cha kitaifa. Tunafanya hivyo tayari na Uganda, tunafanya hivyo tayari na Rwanda, ya kwamba hata sio lazima uwe na pasipoti. Kitambulisho tu kinatosha, ingiza kwenye system na unasafiri. Na nimesema tayari unaweza ukamiliki ardhi, unaweza ukawekeza na unaweza ukaishi kama Mkenya. Na ukipata mtu ambaye mnaelewana, basi mnaweza mkaishi kule na mkaanzisha jamii zenu.
Sawa sawa.
Tunayo fursa katika mambo ya uvuvi sasa, sekta ya uvuvi, blue economy ambayo tumekuwa tukiongelea hata hapa, najua Tanzania imekuwa ikiangazia hivyo. Tunayo fursa kubwa katika blue economy ambaye kwa kweli sisi wengi hatujaifanyia kazi, ingawa najua fursa hizi ziko Tanzania pia, Kenya pia ziko. Tunayo fursa katika sekta ya utalii ambaye sawa na vile tuna fursa hapa Tanzania, tuna fursa Kenya. Lakini fursa ya kipekee inajitokeza hivi. Unaweza ukatengeneza circuit, wewe Mtanzania ama Mkenya, ukatengeneza circuit ya kwamba mgeni wako ambaye anakuja anaanzia sehemu fulani, anaona vitu tofauti tofauti sehemu fulani, kwa maana ya utalii.
Kwa maana ya utalii,
Katika sekta ya tourism unaweza ukafanya vile.
kwamba akatokea Tanzania kisha akaenda Kenya.
Akatokea Tanzania kisha akaenda Kenya, ama akatokea Kenya kisha akaja Tanzania, na hiyo ni fursa nzuri tu, manake huyu mgeni ambaye anakuja, yeye kwake hataki kujua mipaka, hataki kujua Tanzania, anatafuta vivutio. Kwa hivyo ni wewe uje na package yako ya kusema Kenya tutakupeleka kivutio fulani na kivutio fulani, na Tanzania tutafanya hivi. Haya, kunao nafasi kubwa katika barabara za mambo ya mauzo ya kwa mfano mauzo ya ukulima, ya kilimo. Kuna sisi Kenya tumekuwa tukinunua chakula kingi kutoka Tanzania. Wakenya wanakuja wananunua. Na pia Watanzania wanaweza wakatengeneza viwanda ambavyo specifically Kenya inakuwa ni export, eneo lao la kupeleka mauzo ya nje.
Sawa.
Na pia kuna Watanzania wengi tu ambao tunawahimiza ya kwamba njooni Kenya muanzishe viwanda. Mnatoa pengine vitu huku mnapeleka huku, lakini kuna fursa ya kuanzisha viwanda na kuchangamkia ile soko ambayo iko kule, na ni soko kubwa ya mambo ya bidhaa nyingi. Mojawapo ya vitu ambavyo pia tunatoa Tanzania kwa wingi ni vyakula vya mifugo na pia kuku na mifugo kama ng'ombe na nini tunatoa hapa. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wa Kenya wa Tanzania kuingia into nafasi za ushirikiano wa kutengeneza zile chakula na kuuza katika masoko ya Kenya.
Sasa.
Biashara za uchukuzi pia ni nafasi kubwa sana. Manake hapa kuna bandari, Kenya kuna bandari, mtu anaweza akafanya. Lakini pamoja na hayo, kunayo nafasi ya kutoa hata Bidhaa hizi ambazo tumeongelea kutoka moja kwa moja sehemu mbalimbali na kupeleka Nairobi na pia kupeleka kule mikoani, usafirishaji.
Usafirishaji.
Kwa hivyo kuna sehemu nyingi na nafasi zipo nyingi.
Sawa sawa.
Tumewahimiza Watanzania kumalizia kwamba makampuni mengi kuna makampuni mengi ya Kenya ambayo yamekuja yameanzisha, yamefanya uwekezaji hapa Tanzania. Takwimu ambazo tunazo ni kwamba yamewaajiri Watanzania wengi kama 55,000 hivi kufikia 60,000 makampuni ya Kenya ambayo yako hapa Tanzania. Lakini pia kuna fursa ya Watanzania kupeleka makampuni haya, mabenki kama ambayo tunayo hapa, kwenda kutafuta nafasi kule Kenya. Manake yule Mkenya ambaye yuko kule anatafuta tu bidhaa bora ama huduma bora, hataki ajali kwamba imetoka Tanzania, imetoka Kenya ama nini. Kwa hivyo tunaweza tukachangamkia fursa za aina ile ya financial sector, kwa katika mambo ya mabenki, katika mambo ya insurance na mambo mengine mengi.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Na milango yako wewe ipo wazi pale ubalozini.
Milango yangu iko wazi wakati wowote kujadiliana, kubadilishana mawazo na pia kutoa ushauri.
Sawa. Asante sana Isaac Njenga, huyu ni balozi wa Kenya nchini Tanzania. Tunahitimisha naye mazungumzo ya Black and White hapa Zamaradi TV. Na kikubwa ni kwamba mzungumzaji mzuri sana wa Kiswahili. Nilikuwa najaribu kuhesabu maneno ya Kiingereza hayajazidi 4 tangu tuanze mahojiano yetu hapa. Kwa hiyo ni balozi mzuri pia wa lugha ya Kiswahili.
Asante sana. Najitahidi.
Balozi, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Naamini kuna mengi ya kuzungumza, lakini wakati nao una tutupa mkono.
Ndio. Wakati umetubana.
Tutatafuta wakati mwingine, au vipi?
Asante. Wakati wowote Lambert, kwangu mimi ni furaha kuongea nawe.
Shukrani sana. Sawa sawa.
Asante.
Shukrani sana.
Asante sana.
Basi tukutane kwenye Black and White nyingine. Mimi ni Stanislaus Lambert.